Wiki hii tulikuwa tunatembea na somo la Morning Glory linasema matendo ya imani. Na twende tusome andiko moja kwa moja kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 13. Mstari wa 13. Mtu mmoja anisaidie kusoma hapo. Wafilipi 2:13.
Kwa maana ndiwe Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Amina. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Ruke uende mstari wa 35 na 36. Nenda Wafalme wa Pili 17 mstari wa 17.
Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakaye mtakayesujudia, yeye ndiye mtakayemtolea sadaka.
Amen. Ili tupate maana nzuri, nenda tena Nyakati wa Pili 28 mstari mmoja wa 23. Tumeona hapa Mungu anawaambia
Kwani akaitolea dhabihu miungu ya Dameski iliyompiga, akasema, kwa sababu miungu ya wafalme wa Shamu imewasaidia wao, mimi nitaitolea dhabihu ili inisaidie mimi. Lakini ndiyo iliyomwangamiza yeye na Israeli wote.
Safi kabisa. Sasa nisikilize vizuri. Matendo hufunua kile ambacho hakionekani ndani yako, imani. Imani hufunuliwa kupitia matendo. Na matendo ni muhimu, kwani ni hatua ya mwisho inayofunua ndani yako unaamini nini. Na ndio maana imeandikwa, imani isiyo na matendo haiokoi, haifai, imekufa. Ni kama vile mwili usio na roho. Vile vile imani isiyo na matendo imekufa. Mwaka 2026 tunazungumza kuona mwaka wa tofauti ambao una kibali maalum na kufanya kazi. Ni ile kazi ambayo utakuwa unaifanya ndani ya mwaka huu. Ni yale matendo ambayo unaamini yatavuviwa kuleta tofauti, ndiyo yatakutofautisha katika mwaka huu. Maana aonavyo mtu moyoni ndivyo atazungumza na ndivyo atatenda. Kwa wale ambao walifuatilia vipindi vya Morning Glory, nilisema matendo ya imani yanafunuliwa kwa vipengele vitatu, ambayo ni mawazo. Kipengele cha kwanza, imani ina vipengele vitatu. Mawazo, cha kwanza ni mawazo, kwa maana ya kwamba eneo ambalo halionekani ndio msingi wenyewe. Kwa lugha rahisi tungesema kabla mtu hajaanza kutenda lazima kwanza awe na wazo ndani, na hilo wazo likithibitika, likahakikiwa ndani yake, ndio linafanyika imani. Kwani imani ni kuwa na hakika ya jambo ambalo hulioni, lakini unalifanya ni hakika. Mahala pengine Biblia zingine zinasema imani ni title deed, ni hati ya miliki ya kitu halisi cha kwako ambacho kinaweza kikawa hakionekani mbele ya wanaokutazama, lakini ni cha kwako. Sasa ile imani ndiyo iliyomfanya Mungu aone ulimwengu anaotaka, ndiyo inayokutengenezea ile ramani, Ile picha, unataka nini kwenye akili yako, na kile unachokitaka kwenye akili yako mpaka uthibitike. Hata nyumba huanzi kujenga mpaka umethibitika ni nyumba ya ghorofa ya aina gani, ndipo unaanza. Kwa imani huanzia mahali pasipoonekana, ndipo inakuja hatua ya pili, ni kusema, kuzungumza. Mungu akasema, na nikawaambia Mungu hakushtishwa na hali iliyokuwepo. Hali iliyokuwepo kwanza, mazingira aliyokuwa nayo Mungu yalikuwa ni mazingira yasiyofurahisha, yenye ukiwa, yenye utupu, yenye giza. Ndiyo mahali pazuri pa kuanzia. Inategemeana katika imani yako, unaona nini? Unaona utupu? Unaona ukiwa? Unaona giza? Au unaunda unachotaka kwenye mfumo wako mwenyewe kinachoenda kinyume na ukweli unaokuzunguka? Lazima uende against, uende kinyume na ukweli unaokuzunguka, uone mbali zaidi. Hiyo ndio inaanza kwa imani. Usiendeshwe na ukweli halisi unaokuzunguka. Inawezekana wakati huu huna fedha, huna mali, huna kazi, au kazi yako haikuridhishi wakati huu. Sasa lazima uone mbali zaidi, ndipo utaenda unakoona. Na kinachofuata ni kusema. Tuliona Mungu akasema iwe. Alichosema ni kile kilichokuwa ndani yake, ndicho alikisema. Hakuongelea hali ni mbaya sana, hali inatisha mno, hili giza limezidi mno, yaani hapa sina hata mtu akunitia moyo, utupu, yaani mimi ni mkiwa, hakuna ananipenda, watu wote wananidharau, maisha ni magumu, siku hizi kupata kazi haiwezekani, sijui kwa nini tunasoma. Huyu watu wanaongea lugha kama hizo, lakini wewe unakuwa tofauti, chanzo chako ni kingine. Unaongea kama umetoka ulimwengu mwingine, hata watu wanakushangaa. Lazima uongee lugha ambayo Mungu ndiye chanzo cha lugha yako, maana imani inaanzishwa na Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, na unasikia ulimwengu wa roho sirini. Ukimsikia Mungu unakuwa jasiri kuongea, ndipo unakuja kutenda. Nisikilize vizuri. Hapa nilipokusomea mstari wa Filipi, kuna siri muhimu sana hapo ambayo nataka kueleza, kuonyesha. Anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Anatenda kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu katika kulitimiza kusudi lake jema. Sasa nisikilize. Ina maana Mungu yeye ndiye anatenda kazi ndani yako, lakini huwa anaingilia mfumo wako wa utashi. Anaingilia mfumo wako wa utashi. Ndio maana anasema kutaka kwako na kutenda kwako. Kwa kutaka na kutenda lazima kuwe kumeathiriwa, kumegeuzwa na kutenda kwake, ili ile kazi unayoitenda katika mwili watu watakuona ni wewe, lakini ukweli ni kwamba hawataelewa kumbe yuko Mungu ndani yako anayetenda. Na mambo makubwa hutekelezwa watu wanapoungana na Mungu, wanapochukua nia ya Mungu, Neno la Mungu na kumfanya Mungu kuwa sehemu yao kabisa. Yaani usijitofautishe na Mungu, uwe ni kitu kimoja kabisa. Ni kama vile ambavyo iliandikwa, naye neno akafanyika mwili. Lazima ufike hapo. Neno, yani Mungu afanyike, wewe uwe ni mwili wake, wewe uwe ndio mwili wake. Kwa hiyo katika kutenda, wanadamu wanaona ni wewe unatenda, lakini hata wewe unajua ni kuna mwingine anayetenda. Sasa hiyo siri wewe unayo, hiyo siri wewe unayo. Sasa nisikilize, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao umefunikwa na mfumo batili unaosimamiwa na miungu potofu. Kile ambacho Mungu wa kweli anafanya kwako kinatendwa vile vile na miungu ya uongo. Sasa chukua ile nafasi, kwa maana ndiye Mungu afanyaye kazi ndani yako, kutaka kwako na kutenda kwako. Vile vile miungu inachokifanya, inatenda kazi, inatafuta utashi wako, inatafuta utendaji wako. Kwa hiyo yenyewe pia unaweza kusema kwa wale ambao wanatenda kwa msukumo wa miungu, ndiyo miungu, kwa maana ndiyo miungu itendayo kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu katika kutimiza matakwa yao. Kwa miungu kawaida yake huingilia kati mifumo ya kuwaza, mifumo ya kufikiri, mifumo ya utashi, inakuvuruga na unaanza kufanya kwa namna ile ile ambayo katika utendaji wako hutajua kwamba ninaiabudu au kuitumikia au ninaiheshimu au kuitii miungu mingine. Leo hii mtu akikwambia unaabudu miungu utakataa. Mimi nakataa, siwezi kuabudu miungu mingine. Lakini fuatilia mfumo wa maisha yako. Miungu huja kwenye uelevu wa hali ya juu, inakamata fikra, inatengeneza mtazamo batili, alafu inakalia mawazo yako, inakuingizia mfumo wa kutenda, misimamo. Kwa unakuwa na aina ya msimamo ambao haukubaliani na msingi wa Mungu wa baraka zako. Kwa unajikuta ni Mkristo, lakini unaendeshwa na mfumo ambao umepandikizwa ndani ya fikra zako. Ndio maana neno linasema katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 kwamba Mungu wa dunia hii anachokifanya ni nini? Anapofusha fikra ili usiweze kumjua Kristo. Maana yake usilijue neno, ukae kwenye mfumo wa kuifuata dunia. Na dunia ina mifumo tofauti kabisa. Dunia huanzia nje kuja ndani. Mungu anaanzia ndani kwenda nje. Leo tunampima mtu kimaendeleo baada ya kuona mali zake, ndio tunaona amefanikiwa, maana ndio mfumo wa dunia. Lakini Mungu huanza kwa kutuma neno, anakupa neno. Lile neno ukiliamini, anaanza kuumba ulimwengu wako kwenye ulimwengu usioonekana, anaupika kwenye ulimwengu usioonekana, halafu hatimaye unathibitika, unaanza kuuachilia kwa maneno, unauachilia kwa sauti, na hatimaye unaanza kuonesha kwa vitendo. Nuhu, Mungu alimletea neno, akamwambia hali iliyokuwa mbele yake, akamwambia kila mwenye mwili Umeshakuja. Hivi ninavyoongea anamwambia Nuhu, simuoni binadamu yeyote, sioni wanyama, wote wameshakufa. Lakini Nuhu akiangalia anaona watu bado wanacheza, bado wako kwenye mabaa, wako kwenye maisha kawaida. Anamwambia usione hivyo Nuhu, hawapo tena hao, maana mwisho unakuja mbele yangu kwanza, nikishaamua naona hawapo tena. Lakini wewe umepata kibali, wewe hutakufa, wewe hutaangamia, wewe nimekuhifadhi ili ufanyike mbegu na hiyo familia yako na yenyewe nimeichagua. Ongea nao vizuri, maana ninyi nimewachagua kuwa mbegu. Lakini si hivyo tu, na kazi nataka niwape. Sitaki nije nianze upya kujenga kitu kipya. Nataka ufanye kazi kwanza. Fanya kazi kwanza. Unaona, amepewa neno, neno ikainua imani, imani ikampeleka kwenye vitendo. Watu waliokuwa wanamuona Nuhu akifanya lile jambo waliona anafanya kitu chake. Bila shaka alijua ni nani anahitajika. Injinia angemtafuta injinia, mafundi angewatafuta, ni yeye angepatana nao. Angesema Mungu ameniagiza, jamani, si unajua Mungu ndiye kawaumba, tumtumikie. Hapana, ni yeye alisema jamani, ninajenga meli, najenga lisafina ndugu zangu, ambao urefu wake ni mita 300, ni viwanja vitatu vya mpira, upana wake ni mita 50, kwenda juu ni ghorofa 3. Sasa hapo watu walikula pesa, walikula pesa hapo. Lakini Nuhu aliingia kwenye gharama kana kwamba ni yeye. Mungu anaingia ndani ya nia ya mtu, kile kitu chake anakipa wewe, unaumia kama anavyoumia yeye, unakuwa na mzigo kama alivyo naye yeye, unahangaika kama anavyohangaika yeye, mpaka uone kile kitu kinatimia. Ina maana kama alienda benki za zamani hizo, kwa mfano tunakwambia ilibidi akope, ni sawa. Kama ilibidi auze ng'ombe, ni sawa. Chochote. Ni kama tunavyofanya kazi hapa, tunajenga hii, hatumwambii Mungu hebu njoo tushushie pesa. Ni sisi tunaingia mifukoni, ni sisi tunaingia mikopo, ni sisi. Lakini hiyo ndio kazi Mungu anaifanya. Mungu anataka afungulie baraka kupitia utii wetu. Tunapomsikia Mungu, mtu anasema mimi nitaachilia mbegu yangu kwa Bwana, alafu anapotoa ile sadaka, ile sadaka ina kazi kubwa, inakuwa ni mfumo wa Mungu wa kuita roho. Sadaka huwa zinaita roho. Niliongea katikati ya wiki. Kwa hiyo matendo yanazalishwa ukishaamini. Ukishaamini tutashuhudia kwenye matendo. Angalia waumini leo vile wanavyoyachukulia mambo ya Mungu kwa wepesi na kwa uzembe wa hali ya juu. Hicho ndicho kiwango cha imani zao. Angalia vile ambavyo wanaheshimu mifumo ya dunia. Wanaamini nini? Huwezi kuambia kwamba mnachoamini sicho, kwani wanadhani wanaamini sahihi, kwa kuwa adui ni mwerevu, anakuondoa kwenye focus, unaweka priority tofauti. Niliwafundisha juzi, nikawaambia shetani kutengeneza msingi wa vitu, kutafuta vitu. Msingi wa kwanza unakuwa ni vitu. Kwa ile miungu inatangulia chini, ndio msingi, halafu inaleta vitu, halafu Mungu anakuwa mwisho. Lakini Mungu amekusudia, yeye ni msingi wa kila jambo. Kinachofuata ni kusudi, kinachofuata ni vitu. Vitu si kitu kibaya kwa Mungu. Utajiri si kitu kibaya, fedha na mali si kitu kibaya, lakini ile priority shetani hugeuza. Ndio mtu anakimbilia, anapambana na mali na fedha, na hizo ndio Mungu wake zinakuwa, ndio yuko tayari kufanya lolote apate hizo fedha. Lakini mtu ambaye ameweka oda vizuri, ameweka ile oda, utaratibu mzuri, Mungu amekaa katika nafasi yake, halafu kusudi linafuata, halafu zinakuja mali, pesa na utajiri. Mtu yule hutaona akishindana kutoa zaka, Hutaona akishindana kumtumikia Mungu kwa mali zake. Atasikia raha na furaha kwa sababu anajua kwamba ndiyo msingi wa mafanikio yangu. Nikamwambia sadaka huwa ndiyo inaongea kwa niaba yetu. Sadaka ina sifa ya kuongea kwa niaba yetu, pande zote mbili, pande ya miungu na upande wa Mungu wetu, sababu Ibilisi kaigiza tu, kaigiza. Sadaka ina kawaida ya kuongea, ina kawaida ya kubeba shida zetu, kubeba matatizo yetu. Sadaka ina kawaida ya kubeba adhabu zetu. Sadaka ina kutetea, lakini pia sadaka ina kawaida ya kukumbusha Mungu. Ile sadaka unapoitoa ulikusudia nini? Kama alivyokuwa anaelezea hapa Agnes, alikuwa anakusudia nini? Ina maana ile sadaka aliyoitoa juzi na juzi ina kawaida kukaa mbele za Mungu. Kama haijajibiwa, ile sadaka inamwambia kumbuka, alitoa ile ya juzi, ile wiki ile iliyopita alitoa, alikuwa na lengo fulani na bado hajajibiwa, inamkumbusha. Na kama amezipanga nyingi, kila sadaka aliyotoa zinaendelea kuongea. Sadaka huwa zinaendelea kuongea, zinaongea kwa niaba yako. Wewe huwezi kuongea, ni sadaka zinaongea. Na ndio maana lazima uitangulize kwanza sadaka ya Yesu, damu ya Yesu. Maana wakati mwingine unaweza kwenda kukosa sifa ile damu ya Yesu, baadaye ukaanza kuhukumiwa, inatangulia kubeba hukumu kwanza, halafu ndio sadaka zako zinaongea. Ndio maana nitakusomea ile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17. Miungu na yenyewe inafanya kazi ya kutafuta kuabudiwa, kwa sababu inatengeneza mfumo wa watu kutaka kwao waione ndiyo inatenda, ndiyo inasaidia, ndiyo inatajirisha. Kwa watu wanatoa sadaka kwao, wanatoa kafara, wanapotoa hayo, Biblia imesema nini? Nafsi zao zinauzwa. Unaziuza, unaiuza nafsi yako, inakuwa mali ya miungu, mali ya miungu. Sasa ile ukishakuwa mali ya miungu, wewe unakuwa uelewi. Sasa ile miungu inakumiliki, ikikumiliki ndipo sasa mambo yale ambayo si mazuri kwako yanakuwa transferred, yanakuja. Sadaka zinakuwa na kumbukumbu na zinasafiri. Ndio maana ukisoma Waebrania 7 mstari wa 9 na wa 10 inasema hata Lawi ambaye ni mjukuu, ni kitukuu wa Ibrahim, naye anahesabiwa alitoa sadaka wakati Ibrahimu anatoa kwa Melkizedeki, na yeye pia akahesabiwa miaka 400 500 baadaye anatajwa na yeye ni mtoa sadaka. Kwa hiyo kumbe sadaka kama unaitoa kwa lengo maalum inaweza ikaishi mpaka kwa ajili ya watoto wako. Inategemeana hiyo sadaka umeitoa kwa namna gani. Kwa hiyo ikamfikia mpaka Lawi wakati Ibrahimu amekufa miaka mingi. Kwa hiyo kuna miungu ambayo ilipewa sadaka ambayo zimekuwa transferred, zinaendeleza utambulisho wa ile laini ya ukoo wako, na yenyewe inakutambua kwa kuwa na jina lako. Kwa inaishi, inapoitwa jina lako inashtuka, nani huyu? Ni wa kwetu huyu, anakuja kukusumbua. Kwa hiyo sadaka zinakumbukwa na huwa zinaongea, zinaongea. Kama ni mbaya zinaendelea kukuchafua, kama ni nzuri zinakubariki, zinakutia hamasa kumwamini Mungu wako, Mungu wa babu yako. Ndio maana Mungu wa Ibrahimu ndio tunayemwabudu kwa sababu alitoa sadaka. Lakini na miungu ya mabibi na mababu ile ya kuzimu, kama hujajipanga vizuri hutajua kama inakusumbua, kwani huingia kwenye mila, desturi, inashika desturi, inashika mila, utamaduni, ndio inakaa humu ndani, na unaona kabisa, unasema sisi kwetu hii hapana, hii kwetu hapana.
Hii kwenu hapana, ni nani alianzisha hiyo kwenu hapana? Kwetu hatufanyagi hivi. Na kuna taratibu ndogo ndogo za kwenu ambazo kuna vitu fulani watu hawataki kula. Nani alianzisha hizo sheria? Makatazo hayo. Kuna wengine hawali vyakula. Ukimuuliza atakwambia allergy, lakini mfuatilie vizuri, muulize maswali mengi, utakuta ni kitu kilichotoka mahali fulani na unakitumikia mpaka sasa. Sasa lazima uwe makini. Kwa hiyo unakuta umeokoka, lakini kuna vitu ambavyo unavithamini sana na una hofu kukiuka. Ukikiuka mpaka unasikia kama nitapata shida, ujue miungu ina nguvu kwenye fikra. Kwenye fikra, fikra zako zimekamatwa. Na kama fikra zimekamatwa, maana yake kutaka kwako na kutenda kwako utakuwa unatenda sio kama Mungu aliye hai, utatenda kulingana na miungu. Ingawa uko kanisani, utaambiwa uje maombi, utakuja. Si kwa sababu upendi, kuna influence, kuna msukumo unaozuia maombi, unakuwa mkavu sana. Ukiambiwa neno ni kama adhabu, hutasoma, utasinzia hapo hapo. Ukiambiwa kufunga, hutafunga. Kuna influence inayotoka upande mwingine. Ukiambiwa utii, huwezi kumtii mtumishi wa Bwana, utataka kabisa moyoni mwako utataka dhamirio, mwaka huu sitamfanya mtumishi wa Mungu aongee mara mbili kuhusu mimi kuchelewa ibada. Yaani utasema hivyo. Lakini utashangaa si wewe umesahau kabisa kama uliweka hiyo nadhiri. Kwa nini? Kuna spirit inayokamata fikra, inayokuonyesha, utasahau tu ghafla. Hapo niliweka nadhiri, nilisema mwaka huu nitahakikisha na wahi ibada, nitahakikisha Jumatano sikosi, nitahakikisha nahudhuria hiki. Utashangaa vile vitu havifanyikiwi. Sasa ndio uanze kujipima hapo sasa. Nataka kujipime, uanze kujipima kwenye level hiyo. Tunataka tuingie kwenye matendo ya imani. Tunaamini nini? Itashuhudiwa kwenye utendaji wetu kanisani. Tutaonyesha kwenye utendaji wetu kanisani. Naongelea kanisani, lakini pia vile vile kwenye majukumu yako, kwenye kazi zako za kawaida. Lakini kama ufalme wa Mungu ni kipaumbele, itajulikana kwenye mambo ya ufalme wa Mungu. Unayapa uzito kiasi gani? Sadaka zako zinasimama kiwango gani? Nadhiri zako, kujihusisha na ufalme katika ushuhudia, hiyo ndio inaongea zaidi hiyo. Maana imeandikwa, nionyeshe imani yako isiyo na matendo, na mimi nitakuonyesha imani yangu ya matendo. Kwa hiyo wewe onyesha imani yako ambayo haina matendo kwa maneno matupu. Maneno matupu hayazai, hayafanyi chochote. Lakini yule ambaye amekuwa ameshajicommit, amejicommit. Tumepata ushuhuda, kuna mtu alijicommit. Kujicommit ni wewe kumaanisha. Kuna watu hapa tangu tumeanza Morning Glory wazikosi, wamejicommit, wanapitia changamoto mbalimbali, lakini wanasema nimeamua mwaka huu, nimeamua, na wanafaulu. Kwa sababu hiyo mbingu zinapiga muhuri. Na kuna kawaida moja ambayo unatakiwa ujue. Unaweza kuwa ile roho ya miungu umeishinda, lakini imekuachia tabia, imekuachia mazoea. Kama vile anasema pepo mchafu amtokapo mtu huzurura huko huko, halafu akiona hakuna tabia mpya iliyoingizwa urudisha tena pale. Bado nafasi tunayo, anarudi tena. Kwa hiyo ni muhimu ufanye zoezi endelevu, at least ufanye mazoezi ya kuijenga tabia mpya, ikiwezekana siku 40. Siku 40 unasema hii tabia lazima niimarishe, lazima niijenge. Ukianza hivyo, kama ninyi ni wanafunzi, mkianza tabia hizo kwamba nataka niwe mtu ambaye Tanzania inajivunia, Afrika inajivunia, dunia inajivunia, inawezekana. Lakini sasa kuna mambo mengi yanayoiba muda wako, Mambo ya mitandao, mambo ya marafiki, mambo yasiyofaa. Kwa ile commitment nasema hapa ninachokifanya ndio mbegu napanda, ndio shamba nalima, kuna mavuno yanakuja, nitaonekana wajuzi, nitaonekana wajana, nitaonekana mimi wa kizamani, lakini watajua siku nitakapoivisha kile ambacho nakipika sirini. Lazima uone kwa nini nisishirikiane na nani, kwa nini wakati huu nisime simu, kwa nini nisiende kwenye sherehe fulani. Lazima uwe na sababu. Usipokuwa na sababu, utakuwa kila sherehe, utakuwa kila mdahalo, utakuwa kila rafiki, utakuwa kila gazeti unasoma, utasoma mpaka matangazo ya vifo, kila mahali utaenda. Maana unaendeshwa na vitu vya nje, unaendeshwa na wale watu wa TV ndio wanakuendesha. Wanakwambia tena, wanaongea vizuri tu matangazo, wanakuambia usiondoke, baki hapo hapo. Wanakwambia usiondoke, baki hapo. Unaona, baki hapo hapo kweli. Hata kwa redio wanakuambia usiondoke, tunatoka kidogo tunarudi, tangazo usiondoke, baki hapo. Unabaki hapo hapo. Umebakishwa ratiba si yako, ni ratiba ya watu wa redio, ya watu wa TV, ni ya yule mtu mchekeshaji. Mtu anaingiza hela kwenye tamthilia, amekwambia hii series inakuja ni moto, sema naisubiri. Unasubiri, unasubiri umaskini wako, unasubiri umaskini, maana mwenzako ameshapika, anakula pesa hapo. Wewe unakaa huko unacheka mpaka mbavu zinaumia, lakini unazalisha nini? Hamna kitu. Lazima ukiwa na mpango ndio unaingia kwenye matendo. Unasema mimi leo sitoki, mimi leo rafiki nakupenda sana, tafadhali. Unamwambia tuna kikao maalum, si dhambi na kikao, una kikao na Yesu, sema amina. Nina kikao leo kizito, sitapatikana, nimezima simu. Kwa sababu wewe lazima uwe na mpango wako. Kama huna mpango, na wewe ujue gharama ya huo mpango, ujue gharama za huo mpango. Kama hauko tayari kulipa gharama, gharama za kuchukiwa, gharama za kulaumiwa, gharama za kuambiwa na ringa, hizo gharama ndogo ndogo tu zinakushinda. Usipoweza kuwa aina ya mtu wa namna hiyo, huendi popote. Watu wa tofauti wanajitofautisha kwanza, wenyewe wanajitambua, wanajua wanataka nini, kinahitajika nini, gharama kiasi gani, usome kitabu gani, lazima ujue. Vitu havitokei kwa bahati bahati, vitu vinatokea kwa kusababishwa. Sema amina. Vitu vinasababishwa, haviibuki tu hivi hivi kama uyoga, vinasababishwa. Watu wanasababisha. Hata yule anayefanya ucheke kwenye tamthilia au ile comedy, alikaa akawaza nifanye nini, akakaa akafikiri, ndio akachomoa akaleta, baadaye akaigiza. Hakuigiza pale anapoigiza, alikaa chini akataka akufanya vipi, ufurahishwe vipi. Kwa hiyo lazima ujue hilo kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka nikwambie, kutaka kwako kumeendeshwa na nani? Kumevaliwa na nani? Je, na Mungu au na miungu? Miungu au miungu? Maana Mungu anataka aendeshe nafsi yako, utashi wako, na miungu inataka iendeshe utashi wako. Tunasumbuana sana kwa sababu utashi wetu umemilikiwa nje ya neno. Hatuheshimu. Wangapi wako maramba mwili hawaji kwenye morning glory? Ukikaa nao kuongea naye ni vile hajali tu, hajali tu. Hajali pengine si kwa kutokujali, ni kwamba anajikuta ameshindwa, siku tena imepita. Tena siku, tena nimeshindwa tena, nimepitiza. Na anajikuta hivyo, si kwamba anataka. Sasa ujue kwamba umekamatwa. Alosema hata Mungu anajua nilipitia usingizi. Ndio umepitiwa na mali zimekupita. Umeshapitwa hata na pesa zimeshakupita. Utapitwaga hivyo hivyo na vitu. Lazima uwe na malengo thabiti. Watu hawafanikiwi kirahisi. Waulize wanafunzi, wanapambana kusoma kwa ugumu na uzito mpaka atokee ni amepita, amepita. Haleluya. Watu hawawi tofauti kwa kilimo kwa ajili ya michezo michezo. Wanaumia kwanza ndipo wanapata mavuno. Wanaumia kwanza ndio wanapata mavuno. Wewe hutaki kuumia, unataka tu mteremko. Haiwezekani. Haiwezekani. Utabaki hivyo hivyo.
Lazima ubadilishe mindset yako, imani yako ionyeshe matendo yako. Mwaka huu Nuhu kama hakujenga safina angekufa, pamoja na kupata ujumbe fresh from heaven. Yaani ilikuwa ni fresh message, haijapitia kwingine, imemfikia yeye wa kwanza. Hata kama umetokewa na Mungu kama alivyotokewa Sulemani, ukichemka, sitarudi kwenye somo la juzi tulilofundisha. Alipokea upako kutoka mbinguni, lakini alibadilishwa na miungu. Miungu ilibadilisha Sulemani, tuliona miungu. Miungu alianza mpaka kuabudu miungu ya wake zake. Wake zake walileta miungu, akawajengea, wakaanza kuwatolea sadaka miungu. Biblia inasema mwisho wake alimkosea Mungu. Kwa haijalishi ulitokewaje, haijalishi muujiza gani ulikuja kwako, uliokoka ukiwa umepona, ulikuwa unakufa ukafufuka. Hata kama ulikuwa umefufuka, hauwezi kuendelea ushindi kwa kusema nilifufukaga. Ni lazima udumishe ushindi. Sema amina. Ushindi huwa unasimamiwa na unadumishwa. Hata kama ulitokewa na muujiza mkubwa kiasi gani, kama usipojua kusimamia utakupotea, utapotea huo muujiza. Lazima tusimame mwaka huu, tuwe tofauti, tufanyike hata mbegu ya kizazi chetu, tutoe neno la kweli, tuihubiri Injili. Mungu atubariki katika Injili, Injili tuipige sawa sawa, lakini katika uchumi tubarikiwe, kifedha tubarikiwe, tuheshimiwe pia, tuinuliwe juu katika jina la Yesu. Ile miungu wale walitolea dhabihu, Ahazi akatolea dhabihu miungu ya Washamu, miungu hiyo ikampiga, miungu ikampiga. Ukifuata mifumo ya dunia, mifumo ya dunia itakupiga, maana hujajua siri zao. Wao wametoa ng'ombe na mbuzi na kuku, wewe unaenda kichwa kichwa, unaenda kichwa kichwa, utapigwa na hiyo miungu. Anasema mwenzangu umefanikiwaje? Akasema jaribu na hiki. Wakamwambia jaribu. Alipojaribu, ndio miungu iliyokuangamiza. Iliua vipawa, iliua karama, ikaua maombi, ikaua neno, ikammaliza, na wale waliokuwa nao wakawamaliza. Usifanye mchezo, fanya katika misingi ya Bwana. Sema amina. Usitoe sadaka popote, usitoe mahali popote upaonapo, si mahali popote panapotajwa tu mradi mahubiri. Hapana, chunguza. Inawezekana unatoa kwa miungu. Ukitoa mahali popote, sadaka zina kawaida za kualika Mungu, zina Mungu anakuja pale kwenye sadaka, na mizimu pia inakuja kwenye sadaka, na mashetani yanakuja kwenye sadaka. Ndio Paulo anawaambia katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20 na 21 kwamba sadaka mnatoa si kwa Mungu, mnatoa kwa mashetani. Na mimi sitaki mshirikiane, maana yake unapotoa sadaka mnakuwa na ushirika. Ni kama Biblia inavyozungumza, sisi tunaitwa mke wa Mungu, Mungu ni wa mume wetu. Kwa hata niliwafundisha ile hali ya kutajwa uzinzi na uasherati inatajwa kwanza sisi kumwacha Mungu na kuigeukia miungu mingine, ndio unaitwa unaenda kwenye uzinzi, na hiyo ndio ikaletwa kwenye ubinadamu na sisi ikawa hivyo. Lakini cha msingi wa kwanza, ukisoma Hosea kitabu chote ni Israeli walienda miungu mingine. Mungu anamwambia Hosea, nenda kamuoe tena mke wako yule mkahaba, kamuoe tena. Maana yake anasema nitalirudia taifa la Israeli tena, nitalipenda tena, ingawa limekuwa kahaba, nitalirudia tena. Ndio maana yake. Na ndio Hosea akaenda kamuoa kahaba. Wewe mlokole ukiagizwa hivyo ungesema ni pepo wa kutoka wapi huyu anayenielekeza? Mungu alikuwa zamani anatoa maneno magumu sana. Anamwambia mtu mwingine, jikate, kata suruali yako, matako yaonekane, alafu tembee. Yaani jamaa eti nabii, alafu mtu akionekana anambia ha kama ilivyo, alafu anatabiri. Sasa zamani ilikuwa ni mambo ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Nataka kusikiliza vizuri. Kwanza Mungu anataka tuweze kutembea kwenye upeo wa utukufu wa Bwana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa wiki hii tumejifunza mambo mengi mliokuwepo katika wiki, sina muda wa kurudia, nimeshafika mwisho sasa. Tumejifunza kwamba hii miungu ambayo tumeona wakauza nafsi, nafsi zimeuzwa. Sasa kuna miungu imekaa kwenye nafsi na miungu mingine kwenye miili, kwenye mingine Kwenye mfumo wa mazingira. Kwa hiyo tuliwaonyesha jinsi ambavyo tunatakiwa tushughulikie miungu ya kwenye maji, miungu ya kike na ya kiume. Wewe umeolewa na mwanaume kihalali, lakini unajua alikuja na miungu gani? Tulijifunza kwa kina. Nenda kwenye mtandao utasikiliza, kwa sababu ile miungu ndio inakusumbua. Kwani ilikuja kama vile Sulemani alikuwa na upako wa hali ya juu, alipooa alioa kihalali, lakini wale wanawake walikuja na miungu yao. Wewe kuna miungu ya ukoo ulikuja nayo na mwenzako. Kwa hiyo mnapokutana hivi kuna shughuli pale, kama hamjapata kusaidiwa pale, ndio mtapata tabu, ile miungu itawakwamisha. Lazima tushughulike, na wiki hii ndio kazi tunaifanya. Bwana asifiwe. Tutashughulikia kila hatua, mambo ambayo Mungu alinionyesha. Mwingine ni makaburi mengi, watu wameuawa, ni karama, ni uchumi, kuna vitu vimeuawa vingi sana, na Mungu anataka kuleta mapinduzi na mageuzi, kwa sababu lazima tuende na utaachilia sadaka, si kwa sasa, mwisho wa mwezi utapewa bahasha wiki ijayo tutatoa sadaka. Ile sadaka ndiyo tunakuwa tunashughulikia mambo mbalimbali na kuweka wakfu mwaka wetu, ili 2026 usifanane na mingine iliyopita. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo ni kuombe, kesho tutakuwa na morning glory kama kawaida, lakini ibada ya jioni haitakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia saa 3 tutakuwa na maombi yale niliyofundisha kuombea mtu mmoja mmoja, na karibu mtu mmoja nitakuwa natumia nusu saa, kwa sababu kuna vitu vingi tu nimevifundisha. Sasa kama saa na moja kutumia watu wawili au watatu. Kwa hiyo nataka utaandika jina lako kwa katibu au mchungaji kwamba mimi nitakuja kesho Jumatatu saa fulani, ili tukiona mmerundikana saa moja wengi, naandika na simu yako pale, ili tukujulishe, msije wengi, msipoteze muda, fanya fanya kazi, wewe njoo hata jioni, au usije hii wiki hii siku imejaa, njoo Jumanne, au Jumanne imejaa, njoo Jumatano, au Jumatano. Tunataka tupange, hatutaki kurundika watu, tunataka watu wafanye kazi. Amina. Kwa hiyo tunataka watu watakao kaa kwenye muda ule, wakija wahudumiwe, waondoke, wahudumiwe, waondoke. Haleluya. Kwa hiyo utahakikisha unaandika nilipotoa maelekezo. Ukija bila utaratibu utakaa hapo na utakuwa wa kwanza, lakini tutakuacha, tutawachukua wale waliojiandikisha. Sema amina, kwa sababu hukufuata vigezo na masharti. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Nenda fungua mara moja Hosea sura ile ya pili mstari wa 20 na 21, mstari wa 21. Hosea 20 mstari wa 21. 2:21.
Tena itakuwa siku hiyo mimi nitaitika, asema Bwana,
Wiki hii tunataka Mungu aitike kwa ajili yako. Mungu ataitikia sadaka zako wiki hii. Endelea.
nitaziitikia mbingu,
Mungu ataziitikia mbingu.
nazo zitaitikia nchi,
Mbingu itaitikia nchi.
nayo nchi itaitikia nafaka
Nchi itaitikia mipango na miradi yako.
na divai na mafuta, nayo yataitikia Yezreeli.
Ndiyo. Itakuitikia wewe. Tunataka Mungu aitike na ataiamuru mbingu iitikie nchi, nchi itikie mipango yako, mipango yako ikupe faida. Mungu atatenda, anatembea katika njia ya haki, ataridhisha mali. Tutahakikisha unatoka kimaisha. Mungu mpango wake ni mzuri, shetani hawezi kuzuia. Ukiwa tu utii, ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Utakula mema ya nchi. Hakuna mtu special wa kubarikiwa. Sisi wote ni special. Uspecial wetu ni utii wetu, na kutokuwa special kwetu ni kule kutotii kwetu. Wewe kama ni mkaidi utabaki na utakula jeuri yako. Tutakusaidia tu. Biblia imesema maskini wa Mungu hawatakwisha. Sasa wewe utajiweke ile eneo. Biblia imesema maskini watakuwepo siku zote. Mwambia mimi ni maskini wa Bwana, usiponisaidia Bwana atawafungia baraka. Usitutishe. Usitutishe kabisa. Yaani wewe umejiweka na maskini wa Bwana, tukusaidie. Hakuna aliyeandikiwa kuwa maskini, unatengeneza mwenyewe umaskini wako. Kwa sababu kila mtu ni special na uspecial na uandaa anaukubali mwenyewe. Kwa Mungu tunajikaribisha kwenye meza wenyewe, self service.
Anaandaa meza kwa ajili yetu wote. Yaani wote tunaandaliwa meza, ni ile commitment unaenda self service. Ukienda pale ukachukua miguu ya kuku tu ile peke yako, sasa jamani, huu ni unyenyekevu. Mwenzako anajaza sasa, mbona wewe umependelewa? Sikupendelewa, wewe ndio umechukua miguu ya kuku. Kuna wengine mnachukua miguu ya kuku alafu unakaa kwenye meza, mwenzako amejaza kabisa, unasema huu ni upendeleo. Sio upendeleo, ni wewe umechagua hivyo. Maisha tunayachagua wenyewe. Anza ulipo. Mungu alianza pale alipo, hakuwa na kitu. Usivunjwe moyo na aliyetangulia. Hatushindani na mtu, unashindana na makusudi lako mwenyewe, unashindana na wewe mwenyewe. Hatushindani na jirani. Mbona ana gari, mbona ana nyumba, mbona ana kazi, mbona ana cheo. Wewe nani alikwambia unashindana na yule mtu? Nani Mungu amekwambia unalinganishwa naye? Pengine wewe uko mkubwa kuliko yule. Yaani wewe ndio mkubwa ajabu. Hujaanza, unataka kujipima na mtu ujirudishe nyuma. Usijipime na mtu, maana wewe umepangiwa mibaraka na Bwana. Yule inawezekana ni kama umri tu. Yule mtu ambaye ni mtoto mdogo akamwangalia mtu mwenye miaka 2, yule mwenye miaka 6, asema mwenzangu, mna miaka 6, wewe ni mkubwa. Si mkubwa, ni umri tu, ni umri. Kila ngazi ni umri, mafanikio ni umri. Usivunjwe moyo na mtu, tembea kwenye umri wako, utakuwa utafika ngazi yako. Haleluya! Tembea kwenye ukuu wako, usivunjwe moyo. Mwingine anakwambia akaunti ina bilioni kadhaa, mwambie hongera, hongera, lakini pengine wewe ni mkubwa kuliko yeye. Unajuaje? Wangapi ambao ni watoto leo tutakuja kuwa ni marais wetu baadaye, ni mawaziri wetu baadaye, ni wakuu katika Afrika, ni wakuu katika dunia. Ni wangapi wanajua kwamba watakuwa wakubwa? Lakini sasa hivi unamwambia wewe kimbia, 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 lakini baadaye hujui yule unayemwambia kimbia ni nani. Hujui ni nani unamwambia kimbia, kimbia. Haleluya. Humjui. Kwa hiyo watu hawajakujua sawa sawa, na usitafute wakujue, maana hawatakuelewa. Sisi wanadamu tunaelewa tukishaona una change, tukishaona una pesa ndio tunaelewa uko sawa. Lakini usitulazimishe tuamini imani. Imani hatuioni. Wewe ndio unaiona imani yako, sema amina. Tunataka tuone umeonyesha jambo, tunajua ndio imani. Ile imani ambayo hujaionyesha inabaki ya kwako. Ya kwako tu. Sisi hatuijui. Wewe ndio unaijua mwenyewe. Sisi tutaijua utakapowekeza tukaona vitu vinatokea. Amina. Simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana nisaidie. Niwe na matendo ya imani. Niwe na matendo ya imani.